Hii ni kambi ya Moinonin iliyoko Baringo Kaskazini. Zaidi ya familia 300 zilihamia hapa kufuatia mashambulizi ya wizi wa mifugo katika wadi ya Saimosoi. Kulingana na kina mama hawa, mvua kubwa, ukosefu wa bidhaa za kimsingi na hatari ya kutokea kwa mlipuko wa magonjwa kama kwa watoto wachanga ni miongoni mwa changamoto wanazokabiliana nazo.
Mvua ikinyesha, pneumonia ndio hiyo, mbu ndio hiyo. Hata juzi mimi nimetoka hospitali juu ya pneumonia, mtoto yangu imeshikwa na pneumonia.
Maji inaingia hapa, inajaa, tunaishi kwa mahema ndani, maji inaingia, tunasimama mpaka asubuhi na watoto.
Kupitia msaada wa Center for Disaster Philanthropy, shirika la Forum for Women kwa ushirikiano na Koimugul Indigenous Women Network walioko hapa kambini Moinonin wamepata msaada wa bidhaa za kimsingi zikiwemo vyakula, dawa na nguo za watoto. Hata hivyo, msaada zaidi bado unahitajika.
Wamama wanahangaika na watoto, so ninawaomba wahisani wengine kama mko na hiyo roho kusaidia, karibuni Moinonin tusaidiane, hao watu wakuwa watu, kwa sababu wako na imani ya kuwa in future watakuwa mahali pazuri.
Our target today here in this camp was to reach to 150 households, and of which we have been able to reach, but there is still more that is needed, especially in terms of foodstuffs and other things in the household.
Japo wanajitahidi kupambana na changamoto za kuwa wakimbizi wa ndani, wanaitaka serikali ipange mikakati ya kuwarejesha nyumbani kuishi maisha yao ya kawaida. Winnie Tuitoek, K24.